Cheti, land title deed.
Residents of Mbeere North can finally breathe a sigh of relief following the completion of a new bridge across the River Ena along the Kanyuambora-Kamomo-Siakago Road. The river has claimed many lives over the years, particularly during the rainy season. The new structure replaces the old low-level bridge that frequently overflowed, cutting off transport and communication whenever water levels rose. Residents, led by Njinjo Mbiti, said the new bridge will guarantee year-round access and bring an end to decades of fear and disruption to daily life. Mbiti noted that crossing the river was a daunting task whenever it flooded, adding that several people had drowned while trying to connect to Kanyuambora Township.
Tulikuwa na tabu sana mbeleni kwa sababu ya hii barabara, unakuta ni mbaya, hata kusukuma magari tunasukumaga tukienda mahali. Sasa hii tulijengewa barabara tukaona kumekuwa mzuri. Daraja tuko naye, kama tulikuwa tunavukishwa na migongo, tunabebwa tunapelekwa jioni namna hiyo, hata watoto wakienda shule namna hiyo, na hiyo ilikuwa ni mambo mbaya sana. Sasa tuko na serikali sasa. Hii inatuangalia.
Tunapanda sukuma zetu hazikuwa zinapata wateja kwa sababu transportation and communication ilikuwa vigumu kutoa kwa mazamba shetu. Saa hii unakuta pikipiki inatoka Kanyuambora inakunjia jae kwa shamba, inakunjia sukuma kwa shamba zetu. Kwa sababu ya nini? Barabara iko sawa.